Ukiona wakubwa wanaongea ujue lisemalo lipo. Kama lipo basi linafanya nini? Linakuja, kwa sababu sisi wataalamu wa mambo, wazee wa zandani, wazee wa zandani, umeelewa bwana.
Wazee wa Cuba,
Feisal kagoma kuongeza mkataba ndani ya Azam FC. Kwa hiyo moja kwa moja wewe unafikiri atacheza wapi? Yanga ameshamaliza, Azam kashamaliza, bado amalizie Simba. Umeelewa bwana? Mwigulu Nchemba yuko sahihi na atakuja tu Msimbazi kwa sababu pale ndo nyumbani kwake. Umeelewa? Jana ilikuwa ni siku ya Wazanzibari, umeelewa eh? Duniani ndio ilikuwa jana.
Zanzibar.
Mapinduzi ya Zanzibar ndio alikuwa ameonyeshwa jana. Kwa jana ilikuwa ni siku ya mapinduzi, umeelewa bwana, na amefanyika vile takavyo. Jana watoto wa Kizanzibari walikuwa wanataka kumuonyesha mwalimu wao kwamba wewe ni baba yetu na wewe ndio uliotulea. Kwa hiyo walionyesha hicho kitu katika kuisupport timu ya taifa ili kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya nini ya kuelekea kwenye kufuzu kwenda kwenye AFCON.
Kocha Mzanzibari, lakini walioshinda pia jana Mudathir Yahya pamoja na Feisal Salum ni Wazanzibari. Tuseme kwamba Wazanzibari kuna vipaji maana mpaka tunaogopa.
Kushinda tumeshinda Watanzania wote isipokuwa sawa, waliofunga magoli ndio Wazanzibari. Umeelewa? Wao ndio chachu ya nini? Chachu ya matokeo. Lakini kikubwa vile vile hata mtu aliyofanya kazi kubwa huku nyuma naye vile vile alikuwa nani? Alikuwa Mzanzibari. Mimi siku zote nazungumzaga Wazanzibari ni watu wa pwani, wachezaji wa pwani wanakula sana samaki, au wachezaji wa kanda ya ziwa wanakula sana samaki. Kwa hiyo mifupa yao inakuwa iko strong, hata akili zao vile vile zinakuwa ziko vizuri. Umeelewa bwana? Na jana umeona shughuli ya Bacca aliyoifanya, amefanya shughuli kubwa, ingawa alifanya mistake kidogo, lakini tayari alikuja alijirekebisha. Kwa hiyo mazuri aliyofanya aliyafanya asilimia 75, machache asilimia 25 ndio alikuwa nini? Ndio alikuwa mistake, especially ile goli la kwanza tulilofungwa. Umeelewa bwana? Akafanya tackling vizuri, lakini ile tackling alitaka ule mpira upige uende nini? Uende mbali, lakini yeye alitaka afanye tackling alafu ainuke aondoke na nini? Na ule mpira. Bahati mbaya akukutana na mastreka wa Bongo. Mastreka wa Bongo ile wanakata tamaa, lakini mastreka wa wenzetu huwa wakati tamaa, akamwahi akauzunguka, akachukua mpira akamwacha akakevu. Kwa hiyo ndio maana tukawa tumetanguliwa kwa goli la kwanza, lakini mwisho wa siku alifanya shughuli kubwa sana katika kuzuia, ameokoa, amefanya saving mbili sawa ambazo hazikuweza kumfikia Ali Salim katika kusababisha ile mipira itoke isije kaingia nini, ikaingia goli. Kwa hiyo alifanya vizuri, lakini kikubwa timu kipindi cha kwanza sawa, yani performance yake walikuwa wanachezea sana nyuma, mipira mbele ilikuwa haikai. Na kwa sababu gani? Kwa sababu unamkuta Feisal pamoja na nani na Mzize pamoja na Asili Junior, wote walikuwa wanacheza ndani ya box, walikuwa hawatoki sana kushuka chini kuja kuchukua nini mipira. Kwa hiyo ile ndio ilopelekea kama namba 10 ikawa imekufa. Kwa hiyo midfield alikuwa anashuka kuja kusaidia kwenye kukaba, Mudathir alikuwa anachezea sana chini kwa sababu namba 10 naye alitakuwa asogee ili awapelekee mipira. Kwa hiyo ikawa haiendi kwa sababu Feisal tayari Yusuf Gabo ameshambadilisha Feisal. Feisal sasa hivi mentality yake anacheza kama namba 9. Kwa hiyo hali ya namba 10 sasa hivi kama imeshamtoka kichwani. Umeelewa? Na ndio maana unaona baadaye kipindi cha pili Feisal akawa anacheza kama namba 9, na especially alipotoka Waziri Junior Feisal akaingia wapi? Akaingia ndani akawa anacheza kama namba ngapi? Namba 9. Na ukija Mzize naye vile vile alitokea pembeni, lakini still bado naye akili yake iko kimentality ya nini? Ya namba 9. Kwa hiyo akawa haji katikati kuja kusaidia viungo hapa katikati. Ndio tatizo timu ya kipindi cha kwanza timu ikawa inazidiwa katikati na viungo wa nini? Wagine. Lakini kipindi cha pili mwalimu alifanya marekebisho, akawapa maelekezo, ndio yale yale Jibia anayoongea kwamba mpira wa sasa hivi hauko kwenye talent. Mpira wa sasa hivi unahitaji mchezaji achukue skills, techniques, yani from the head coach achukue mbinu kutoka kwa mwalimu, alafu then aende akazitumie uwanjani ili aweze kuisababisha timu iweze kupata nini matokeo. Kwa hiyo ndio kitu kilichofanyika kipindi cha pili, hatimaye tukapata goli la kusawazisha na tukapata tena goli la pili.
Unahisi Hemed Morocco alikosea wapi kwenye mchezo wa kwanza wa hapa nyumbani na kupata sare kwa watu wakiamini kwamba walikuwa wanaenda kurejea kushinda kwenye ile mechi, lakini mchezo wa jana matokeo mazuri, makosa yalikuwa wapi kwa kocha Hemed Morocco?
Timu iliyoanza kule ndio ilitakiwa ianze hapa. Umeelewa? Huu mchezo hapa hakupaswa kuanza na mabeki wengi. Ile mechi alichezesha mabeki takriban 7. Umeelewa? Lakini jana timu imecheza kwa kufunguka. Kwa sababu unapomtumia mtu kama nani, kama Himid Mao Mkami akiwa kama namba 6.
Tayari unaongeza idadi ya mabeki kwa sababu mchezaji wake anacheza kama nini? Kama beki. Pascal Msindo au Kibabage wote ni mabeki. Huku una Chabalala. Kwa hiyo alianza na mabeki wengi, alicheza kwa uoga kufunguka. Lakini timu iliyoanza kule kama ingeanza hapa, yule Somalia alikuwa na Ethiopia alikuwa anachezea goli zaidi ya 5.
Hesabu 6.
Yaani tungekuwa na goli nyingi mno, umeelewa? Lakini mwisho wa siku ndio mipango ya Mungu na ni mbinu za mwalimu, ameshaona, amejirekebisha. Mimi nadhani tutaendelea kufanya vizuri.
Man of the match kwako jana alikuwa nani?
Man of the match jana, kwanza kabisa mimi nitampa Baka. Baka amefanya kazi kubwa sana. Mtu wa pili nitampa Feisal Salum mtoto.
Wawili hao.
Hao wawili walinikosha vibaya, wamecheza vile inavyotakiwa.
Jana walikukosha kweli kweli.
Ukiongeza watatu utampa Mudathir haya.
Sababu wameshinda.
Mudathir jana ndo alikuwa, yani kama yeye ndo alikuwa kalitawala lile dimba pale katikati. Yaani kama angelikuwa ndo mchezaji wa nje tungemuimba sana Mudathir. Hata Yanga Mudathir ana damu ya kunguni haimbwi. Lakini Mudathir angekuwa ni Mkongo, angekuwa si Mgana, si nani.
Damu ya nini?
Saizi angekuwa anaongelewa katika madola. Lakini kwa sababu ni Mtanzania tunamchukulia kawaida, lakini Mudathir sio mchezaji wa mchezo mchezo. Ni kiungo ambaye yuko vizuri. Kwanza ana good commitment. Umeelewa? Alafu ana nguvu, alafu ana akili vile vile. Na analijua goli Mudathir haya.
Unajua kuvizia ile second balls
Yaani Mudathir anacheza na vitu vitatu. Ana ufundi, ana talent kubwa. Ila Mudathir anajua kucheza na vitu vitatu. Time, space na nini? Na commitment. Umeelewa? Unapozungumzia time, Mudathir anajua huu muda wa kukaba, huu muda tuchezee mpira, tushashinda. Huu muda sasa hivi twende tukashambulie, Mudathir anajua. Mudathir anajua kutengeneza nafasi na anajua kutumia nafasi. Na Mudathir anajua kulimwaga jasho lake katika kuitumikia klabu yake au kuitumikia taifa lake.
pambania kitu ambacho.
Anajua kupambana.
Unatuona wapi Taifa Stars katika AFCON hii katika kufuzu? Tunatoboa kweli? Maana tunakuja kucheza na Guinea, tunakuja kucheza na Congo, alafu mambo mengine yataendelea. Congo ambayo juzi tumeiona hapa wote imewasha kweli kweli. Nafasi yetu ya kufuzu tunayo kweli JB?
Mimi nadhani timu ilikuwa inajitafuta lakini kama ishajipata. Na mwalimu makosa yake ameshayatambua. Ni kiasi cha kuongezea tu baadhi ya nini? Baadhi ya wachezaji. Lakini kufuzu tunafuzu. Yaani kufuzu tunafuzu. Tunaweza tukaenda sisi na Kongo.
Mbwana Samatta kwa upande wake yeye anatamani kustaafu kuchezea timu ya taifa na ameomba hilo. Kama amesema kwamba wataruhusiwa basi wamtafutie mechi moja ya kumuaga ili aweze kuachana na kutumikia timu ya taifa. Bado mchango wake unahitajika katika kikosi chetu cha timu ya taifa au tumwache kwa sababu tayari kashaomba kustaafu, basi na tumtakie kila la heri?
Wachezaji wa kwa kawaida wanabipu. Sawa, kama Messi kipindi kile anaomba kustaafu lakini anazuiliwa. Samatta anatakiwa azuiliwe, bado tunamhitaji Samatta. Kijiji chochote hakikosi wazee, sio Samatta sio Msuva. Yaani Msuva kama atapata timu bado anatakiwa awe anaitwa timu ya taifa kwa sababu ana experience kubwa. Umeelewa? At least tuwatumie misimu hii, miaka hii miwili. Umeelewa? Kwa sababu kijiji chochote lazima kiwe na mzee. Umeelewa? Kwa sababu yeye atakuwa kama role model wa wachezaji wengine. Kwa mfano jana tungelikuwa na mtu kama Samatta pale mbele. Kuna nafasi zimepatikana pale zimeshindwa kutumiwa kwa sababu Samatta ana experience kubwa na analijua goli. Kwa kijiji chochote lazima kiwe na mtu mzima. Mimi nadhani Samatta ni busara aendelee kuwepo ndani ya kikosi cha nini? Cha timu ya taifa. Bado mchango wake mkubwa unahitajika, bado anahitajika ndani ya timu ya taifa.
Tunamhitaji
Kwa mfano ile timu ya jana ya Guinea, kuna jamaa alikuwa na upala yule kiungo wao. Yule ni mtu mzima. Lakini ndo mtu mzima kuliko wachezaji wote pale, lakini angalau wale wengine wote wadogo wadogo. Lazima kuwepo na mtu ambaye anaweza akawafanya nini? Akawa emphasize na kuwashauri hawa vijana wadogo wadogo wajue jinsi gani ya kuitumikia taifa lao. Kwa hiyo Samatta bado anahitajika.
yeye, kama akikaa pale kama mkongwe fulani, unasema bwana mdogo wangu kuna njia tunapita hii hii na hii, wakazionyeshe zaidi.
Ndio hicho, ndio maana tunataka awepo, asijiuzuru, kwa sababu akijiuzuru akistaafu maana yake atakuwa anakaa tu.
Mpaka benchi la ufundi.
Bado sasa anacheza, angekuwa akaacha mpira hapo sawa. Lakini kwa sababu anacheza Ulaya basi anatakiwa aendelee kucheza, kwa sababu uwepo wa Samatta kwanza hata timu pinzani inapunguza plani ya timu pinzani. Kwa mfano unapoenda kucheza timu kama ya Kongo, unapomweka mtu kama Samatta wanajua kabisa huyu Samatta ana experience kubwa, anacheza Ulaya, chochote anaweza akakufanya. Kwa hiyo hawezi kubakishwa na beki huyu, lazima atavuruga plani ya timu pinzani. Kwa hiyo Samatta ni muhimu, bado anatakiwa aitumikie timu yake ya taifa.
Kuna hayo matani ambayo yanaendelea huko mtandaoni. Nyinyi Simba na Yanga Kuna zile mbwembwe au matani ambao anakuambia bwana Young African wao wanaisaidia zaidi Taifa Stars kuliko nyinyi Simba hivi.
Hayo ni maneno ya Watanzania ambao sio wazalendo, na hii ndio inayotupelekea kupunguza nini morali ya kuishabikia timu ya nini, timu ya taifa. Umeelewa? Lakini sio maneno ya busara, kwa sababu wewe unapozungumzia labda tuchukulie Mudathir amefunga ukasema ndo amesaidia, na yule alisalimu aliokoa michomo yote.
Nao nani?
Umeelewa? Chabalala shughuli aliyoifanya huku nyuma. Kwa hiyo mchango yaani tunapoenda kwenye timu ya taifa, huu upumbavu wa kijinga, utani wa Simba na Yanga tunatakiwa tuweke pembeni, kwa sababu ndio inaondoa uhalisia wa watu kuipenda nini timu ya taifa na hata kwenda kuisupport timu ya taifa kwa sababu ya maneno ya kejeli kejeli. Na ndio maana hata katika selection wanatakiwa wawe wanafanya nini, waangalie uwezo wa mtu. Mimi hata Yanga waende 8 kama wana uwezo, mimi sina doubt. Simba hata waende watatu kama ndio wanaonekana wana uwezo, lakini sio kwamba waitwe watu kwa kubalance tu kwa 5 huku 6, hapana. Mpira huko hivyo, umeelewa eh?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.